Yatosha jangwani, hakika yatosha jangwani. Tunawakaribisheni wote katika jioni nyingine tena ya kusherekea semina za neno la Mungu zenye wazo kuu yatosha jangwani. Mbiu imesikika, Yesu huokoa. Na tumeitwa tuwatangazie wote, Yesu huokoa. Piga tarumbeta wote wasikie kwamba Yesu anakuja, ili walioko dhambini watoke dhambini, wasiendelee kufa dhambini. Basi karibuni katika jioni hii nyingine ya mwendelezo wa mahubiri haya ambayo yana lengo la kufunua kampeni kubwa alionayo Mungu wetu ya kututoa jangwani. Kampeni hii inahitaji sapoti yako na sapoti yangu, kwa sababu Mungu halazimishi. Unajua, kama mwanadamu kuna kipindi nilitamani Mungu angekuwa analazimisha, maana mambo aliyoyaandaa ni mazuri, lakini anasema la, ili dhambi isirudi tena, ili aing'oe milele na milele. Basi halazimishi, anataka kila mtu kwa hiari yake aseme kutoka kwenye vina moyo kwamba nimemtumikia shetani, nimeishi jangwani, yatosha jangwani. Na tumeitwa katika wiki hii yote kutamka, na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo jioni hii ya leo. Tunawakaribisha wote mliofaulu kuwepo hapa kanisani Nyahanga, wote ambao mnasikiliza kupitia kwenye runinga zenu, mlioko makanisani, mlioko kwenye vituo mbalimbali. Bwana awabariki kwa kuchagua kuwa nasi jioni ya leo. Tumesikia habari ya vituo ambavyo vinatusikiliza, tumepata taarifa zenu SDA Migombani. Mungu awabariki kwa kuchagua kuwa nasi. Kituo kile ambacho kinaendeshwa kwenye lile gereza, ndugu zetu mlioko magerezani, Yesu amewafikia. Yeye hafungwi na mipaka na mageti ya magereza, amewafikia. Na asanteni, tunapongeza uongozi wa magereza hayo kwa kuruhusu muwe na nafasi ya kukusanyika na kuyasikia maneno ya uzima ambayo yako pale kutuweka huru kama njiwa aliyerushwa na kija na Sifaeli, kutuweka huru. Ndiyo kazi ya Bwana Yesu, kutuweka huru. Waweza ukawa huru hata ndani ya gereza ulilopo. Asanteni sana kwa kuwepo pamoja nasi. Tunatoa ukaribisho maalum kwa ndugu zetu wanaotusikiliza kutoka kwenye vituo maalum vya wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya, wameathirika na pombe, sigara, ambao nanyi katika kituo hicho mmechagua kuungana pamoja nasi. Tumesikia salamu zenu na tunafurahi sana kwamba mko pamoja nasi. Mungu awabariki. Tunatoa pongezi jioni ya leo, tunatoa pongezi ya watu zaidi ya 800 ambao tayari wamebatizwa. Kila siku kwa neema ya Mungu idadi mpya inaongezeka. Leo tumepata taarifa za idadi mpya ya watu 60 wengine waliobatizwa. Kila siku mwishoni mwa hotuba hii panga kuyatoa maisha yao. Na watu wanaokimbilia wokovu na maelfu Bwana amewaandalia wokovu. Hongereni wote ambao tayari mmejitoa kubatizwa na mnasubiri siku tu ya kufunga ndoa pamoja na Bwana Yesu Kristo. Hongereni na mmefanya jambo jema. Mnasemaje kwa ajili ya kipindi kizuri cha watoto kilichopita? Mnasemaje kwa ajili ya kipindi kizuri cha afya ya akili kilichopita? Mnasemaje kwa ajili ya kipindi kizuri cha familia kilichopita? Asanteni Uncle B, Dr. Pascal, Mama Urio, Mungu amewatumia vikali kwaya zote mlizoimba na kila mtu aliyefanya sehemu yake. Bwana awabariki sana. Na njiwa huyu tutaendelea kumfaidi, maana tumeletewa kama zawadi, japo alitangazwa kuwa kitoweo cha mtu. Nadhani ndio maana amekataa kuondoka humu ndani.
Maana kama hata wewe ungetangaza kitoweo nadhani usingekubali kutoka. Kwa hivyo hapa ni salama zaidi kwa njiwa huyu, na unajua njiwa ni alama ya amani na utulivu. Kwa hiyo bila shaka kuna dalili zote za amani katika mikutano hii. Basi jamani, karibuni wote Wafaransa, bienvenue, wenzetu kutoka Burundi na Rwanda, ikaze chane, wenzetu wa Arabu, ahlan bikum, Waingereza welcome, na Waswahili wote karibuni jioni ya leo. Tuzidi kuomba Bwana azidi kuimarisha mitandao yetu ya internet ili wengi zaidi ambao kwa siku hizi mbili imeteteleka, wamekuwa na wakati mgumu kupata matangazo yetu, tuzidi kuomba kimoyomoyo Bwana afungue njia. Unajua shetani hataki watu watoke jangwani, lakini alishindwa na Yesu wetu ni mshindi. Kwa hiyo tuzidi kuomba ili Bwana afungue njia. Wengine wote ambao wangependa kufuatilia matangazo haya basi wasizuiwe na changamoto za internet. Wapendwa, jana tulikuwa na somo zuri zuri sana ambalo lilikuwa linatuonyesha dira katika maelfu ya njia zinazochanganya na kuwafanya wasafiri wanaohangaika jangwani washindwe kujua njia sahihi ya wokovu ni ipi. Tulipewa dira ambayo ni neno la Mungu, kwamba tukiifuata dira hii hatuwezi kupotea, hatuwezi kabisa kupotea. Na leo Bwana ana ujumbe kwa ajili yetu sisi sote. Tunaanza kuitazama dira hii, na kitu cha kwanza tunachoenda kukiangalia ni ratiba. Unajua wale mliopita shuleni huwa kuna ile mitihani ya mwisho, mtihani wa mwisho wa kumaliza elimu ya msingi, mtihani wa mwisho wa kumaliza elimu ya sekondari, mtihani wa mwisho, ile mitihani ya mwisho. Basi huwa tunasoma tukijua mtihani wa mwisho unakuja, lakini huwa kunakuwa na hisia tofauti unaposikia ratiba imetoka, kwamba sio tu kitu cha kufikirika kama kiko mbali mno, lakini sasa ratiba imetoka. Kwa hivyo tayari tunajua mtihani wa kwanza utakuwa ni upi, unaofuata utakuwa ni upi, unaofuata utakuwa ni upi. Jioni ya leo napenda kuwatangazia ratiba ya kutoka jangwani imetoka, na tunaenda kuitazama ratiba hii, na ratiba inaonyesha makundi yatakayokuwa yakitoka, kundi moja baada ya jingine, na angalia vizuri ili ujue zamu yako itakuwa ni lini. Ratiba ya kutoka jangwani. Moja ya mambo ambayo mimi binafsi huwa ninayaadmire sana, ninayashangaa na ninayapenda ni uwezo ambao Mungu amewapatia wanadamu wa kupanga ratiba ya siku nyingi, ya muda mrefu, ya majuma mengi, ya miezi mingi. Anapanga leo ratiba ya miezi 48 ijayo, alafu kwa neema ya Mungu hiyo ratiba inakuja kutimia kabisa kwa wakati wake. Ni moja ninavyo viadimaya sana, hasa ratiba za miaka kadhaa. Unasikia ratiba imepangwa ambayo utimizo wake huenda utakuja miaka 5 ijayo, na mtu yuko leo lakini tayari ameshakwambia mwaka ule wa 2029 mwezi wa 3 2 saa 8 mchana kutakuwa na tukio hili, miaka 5 ijayo. Alafu kweli inakuja kutokea kama ilivyopangwa. Ninawaadmire sana na ninawashangaa na kuwafurahia watu wenye uwezo wa kupanga ratiba hiyo. Nchi za wenzetu zilizoendelea huwa wana uwezo wa kuweka ratiba za treni.
Ratiba ya treni, ratiba ya mabasi ya muda mrefu sana, ambayo inakuambia kabisa kwamba mwaka kesho tarehe labda 27 mwezi wa pili basi fulani litatoka kituo A kwenda kituo G na litapitia kituo D saa 2 na dakika 37 na litakuja saa 2 na dakika 38 litaondoka. Na kweli unakuta inatokea. Wengi tunapenda kupanga saa 2 kamili, saa 2 na robo, saa 2 na nusu, saa 2 na dakika 45, saa 3. Kuta wenzetu wanapanga mpaka saa 3 na dakika 4, saa na dakika 17, saa na kaa kwenye kituo cha treni. Inapofika na dakika ile 17, treni hilo limeishafika kwa dakika ile ile, na ratiba ilipangwa miaka kadhaa iliyopita. Nina admire sana utaratibu huo wa upangaji. Basi namba 299 linalotoka kituo fulani litafika kituo fulani saa fulani, na ukija baada ya hiyo dakika unakutana nalo lilishaondoka tayari. Na muda wake ukifika wa kuondoka, hata kama unakwenda kusimama mlangoni, bora muda umefika, litakufungia mlango pale pale mlangoni na kuondoka. Hata umonyeshe dereva maalama ya mikono na nini, umefika, linaondoka, maana likikusubiri litachelewa kufuata. Ninawapenda na kwa mshangao mzuri sana watu wenye uwezo wa kupanga. Lakini wapendwa, hao wote wameazimwa uwezo huo na Mungu wetu, naye ana ratiba. Mungu wa mbinguni ana ratiba. Vitu havitokei tu kwa bahati mbaya au nzuri, ana ratiba, na ratiba yake ni ya mambo mema. Anasema katika Ezekiel sura, Yeremia sura ya 29, Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11, ratiba yake ni ya mambo mema. 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ana mipango, ana ratiba, anawaza mambo mazuri juu yetu. Huwa kuna nyakati ninakaa na kuanza kuiwaza kwamba siku moja nikikaribishwa, karibu ingia katika ofisi ya Mungu, najaribu kuwaza kwamba huenda ofisi yake ni kubwa kuliko mji wote huu wa Kahama, na ukiingia mule ndani meza kubwa, na juu ya ile meza kuna kalenda, na hii kalenda na mipango mingi kwa ajili ya kila mtoto wake. Dunia leo inakadiriwa kuwa na watu karibu bilioni 8. Wote, kila mmoja kwa jina lake yuko kwenye kalenda ya Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana anaitwa Mungu. Ni tofauti na sisi. Ukipewa tu kusimamia watu 100 ni vigumu kuwaweka kwenye kalenda yako, lakini yeye ni Mungu, ana jina lako liko kwenye ile kalenda, na ameweka mipango mizuri aliyonayo juu yako. Alafu mbele ya ile ofisi kuna saa kubwa. Huenda ule ukubwa wa saa ni kama mlima fulani, na lina mshale, lile lisaa lina mshale, na liko pale kuhakikisha ratiba aliyokupangia siku yako ya kukutoa jangwani ikifika, Uachiwe huru. Ana ratiba, ana ratiba kwa ajili ya kila mmoja wa watoto wake. Wanadamu ambao huwa wanaonekana kuwa ni watu wa mipango, kama tulivyowasema hawa wa ulimwengu wa kwanza, wanaonekana kuwa na mipango mizuri. Wengi wanafuata ratiba za miaka 5, 3, 4, ikizidi sana 10. Lakini Mungu wa mbinguni ratiba zake za maelfu ya miaka, na muda wake ukifika haichelewi hata moja, ni maelfu ya miaka. Yuko pale kuhakikisha kila moja ya ratiba ninazozifurahia ile ya kuwekwa huru kwa wana wa Israel katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15. Moja ya ratiba nzuri ambazo ni kielelezo cha ratiba za mbinguni ni ile Mwanzo sura ya 15. Tusome mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, Mwanzo 15:13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako watakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa. Neno nao watateswa muda wa miaka 4, hata na watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi, watateswa muda wa miaka 400. Miaka 400. Hizi nchi zilizoendelea tunawasifu kwa kupanga mipango ya miaka 10, miaka 20, miaka 30. Mungu anaweka ratiba kwa ajili ya miaka 400, sio siku moja kadhaa, sio miezi, miaka 400. Watakaa katika hali ya dhiki, hatimaye watatoka. Ni miaka 400 ya kuteswa, na miaka hii 400 kuanzia Ishmael katika kisa cha Mwanzo sura ya 21 mpaka kutoka kwa wana wa Israeli ni miaka 400 ya kuteswa. Lakini pia kulikuwa na miaka 430 ya kukaa katika nchi ya ugeni, kuanzia Abrahamu alipoitwa kutoka Dayo mpaka kutoka kwa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, kulikuwa na miaka 430 katikati. Unabii huo ni moja ya unabii mrefu, sio sana, lakini ni mrefu. Je, ulitimia? Ndiyo, Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ile ya 12, sikiliza jinsi mstari wa 40 na 41. Kutoka sura ya 12 mstari wa 40. Wana wa Israeli kukaa, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Je, unabii ulitimia? Mstari wa 41. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Na neno la Mungu linasema ilikuwa siku ile ile, siku ile ile, haikupungua wala kuongezeka. Ile saa kubwa kwenye ofisi ya mbinguni ilikuwa ina count down, count down, na ilipofika 430, siku ile tiba ile ile ya kwamba majeshi yote yalitoka nchi ya Misri. Taarifa ya kutoka jangwani, tutatoka wapendwa.
Mungu wetu ana ratiba na anaifunua ratiba kwetu. Hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna jeshi, hakuna mashine yoyote itakayomzuia Mungu kuitimiza ratiba yake. Siku ikifika ya kutoka, tutatoka tu. Leo Bwana ametupa ratiba, ratiba ya kututoa jangwani. Ratiba hii ameitoa kwa watu tofauti tofauti, ameitoa kwa jinsi tofauti tofauti, na moja ya hizo jinsi ambazo ameitoa ratiba hii tutaenda kuziangalia kwa kifupi sana jioni ya leo. Katika kitabu Danieli sura ile ya 2 kuna ratiba, na hii ratiba Mungu wa mbinguni aliamua kumpatia Mfalme Nebukadneza. Alimpa ratiba. Danieli pili mstari ule wa kwanza, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Nebukadneza alikuwa mfalme pagani, alikuwa hamjui Mungu, na watu ambao alikuwa anawaamini kwamba wana vitu na wakavifafanua ni watu waliokuwa wanatafuta taarifa kutoka kwa giza. Lakini jioni ya leo wa Bwana wapendwa, jioni ya leo nataka niwakumbushe ratiba ya kutoka kwetu jangwani haiko mikononi mwa shetani, iko mikononi mwa Mungu. Ukienda kuitafuta kwa shetani hutaipata. Nebukadneza ameenda kuitafuta kwa shetani, asingeliweza kuipata. Lakini nampenda Yesu kwa sababu Nebukadneza alikuwa pagani, hamjui Mungu wa kweli, lakini Mungu hana upendeleo. Ikifika kuwatoa watoto aliowaumba kwa sura yake kutoka jangwani, haangalii dhehebu lako, haangalii imani, haangalii wewe kwamba unamwabudu au muabudu. Atafanya kila jitihada akutoe jangwani. Katika safari ya kutolewa jangwani, Mungu anawaangalia wote aliowaumba kwa sura yake, maana hapendi mtu yeyote apotee. Hata wana wa Israeli walipotoka Misri, Wamisri wengi waliokubali waliondoka na wao pamoja na wana wa Israeli. Tunatoka jangwani tunaenda nchi ya Kanaani, twendeni. Hata kama unadhani wewe haupo katika dhehebu fulani, twende, wewe ni mtoto wa Yesu. Ukisikia mwaliko wa kutoka jangwani, toka mpendwa, mifupa yako isije ikaoza jangwani. Twende tutoke jangwani. Bwana Yesu anawapenda wote. Leo anataka tutoke jangwani. Usiseme mimi nasikia ila huwa siendi kanisani. Twende tutoke. Mimi unasikia wengine wanatoka, sitoi zaka na sadaka. Twende. Utakaposikia mwaliko jangwani, usibaki umekaa, twende, maana Mungu wako anataka kukutoa na wewe jangwani. Aliamua kumtoa Nebukadneza aliyekuwa mpagani, anaabudu miungu, lakini Mungu wa mbinguni anasema hata kama unaabudu miungu ambayo huijui, wewe ni mtoto wangu, nilikuumba kwa sura yangu. Mstari wa 28, sikiliza Mungu anavyofanya kwa Nebukadneza. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha, amemjulisha, amemjulisha siri yake mfalme Nebukadneza. Mstari wa 29 anasisitiza neno hilo hilo, wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha, amekujulisha. Mungu ni mkarimu, ameifunua ratiba yake hata kwa Nebukadneza.
Asiyemwabudu. Je, unajihisi kuwa wewe ni mbaya, uko mbali na Mungu? Anakupenda na anakujulisha, anakujulisha. Hata wewe unayejidhani huenda ufai, Mungu wako anakupenda. Ndiyo maana jioni ya leo na wewe anakufunulia ratiba hii nzuri ya kutoka jangwani. Tangazo limetangazwa, ndoto imeotwa. Kawauliza wachawi, unadhani wachawi walifanikiwa kujua ile siri? Kamwe hawakufanikiwa hata kidogo. Wakajitetea. Ona mstari wa 10, maana mfalme anasema nimeota ndoto, sikumbuki, sielewi maana yake, na nyie ndio mnajidai wasomi, njooni mniambie. Angalia mstari wa 10, sura ya 2 mstari wa 10. Neno linasema Wakalidayo, hiyo inachukua sasa timu ya wale wachawi wote wa mizimu wote, wafana mazingaombwe wote. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno la mfalme. Hapana mtu duniani anayeweza. Tangu ninyi mnaoenda kwa waganga wa kienyeji, wamekiri wenyewe hawawezi. Wanaenda kukupotezea muda, wanaenda kukupotezea pesa, wanaenda kukugombanisha na majirani zako. Hawa walikuwa wa kweli, wakasema haiwezekani, sisi hatuwezi. Hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala mchawi wala Mkalidayo. Ni neno gumu hili, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu. Hawa ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Walikuwa hawajui kuna Mungu. Wachawi wote wa kienyeji wamekiri wazi ya kwamba hili neno hawaliwezi, sio ndani ya uwezo wao, hawaliwezi. Ukiwa katika jangwa la magonjwa, usiende kwa waganga wa kienyeji, hawawezi. Nenda kwa Mungu wa mbinguni. Ukiwa katika janga la changamoto za maisha, wameshakiri hawawezi. Hii dira inasema usiende huko, hawawezi, watakupotezea muda tu. Wanasema anayeliweza ni yule asiye na kikao pamoja na wanadamu. Wangelimjua Mungu wa mbinguni, wangelisema ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi peke yake. Neno linasema hawawezi. Mfalme akakasirika, akasema awe Danieli akaja akasema, mbona tupe nafasi. Yeye na wenzake wakaenda kuomba, wakamlilia Mungu wa mbinguni mwenye uwezo wa kuleta ratiba ya namna ya kutoka jangwani. Wakamlilia Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni akasikia kilio chao. Usiku akamletea Danieli ndoto ile ile aliyoiota Nebukadneza, akampa na tafasiri yote. Danieli akaamka akamsifu Mungu pamoja na wenzake, wakakimbia kwenda ikulu, wakasema Bwana amejibu, usiwaue wale wote wachawi, utawaonea bure tu, hawawezi. Hata wangekaa mwaka mzima wasingeweza. Ili ni na tupe nafasi sasa tukwambie mstari ule wa 26, Danieli sura ya 6. Mfalme akajibu akamwambia Danieli akiitwa Belteshaza, sikiliza swali, je, waweza? Are you able? Je, Danieli, unaweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafasiri yake? Hey! Angekuwa Pastor Mwakalonge Ningemwambia mfalme, hapa ndio umefika. Haya ndio maeneo yetu. Ulikuwa unapoteza poteza muda tu huko. Hii sasa hii ndio niliyosomea, hii ndio maeneo yangu haya sasa. Lakini Danieli alisemaje? Mstari ule wa 27, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyo wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, na yeye amejiingiza ndani humo, wala wachawi wala waganga wala wanajimu hawawezi. Kimsingi ni kama anasema hata mimi Daniel siwezi. Unaniuliza kama naweza? Mfalme, siwezi, siwezi. Nalipenda fungu la 28. Lakini yuko Mungu mbinguni. Haleluya! Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni afunuae siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yuko Mungu mbinguni amempa Nebukadneza ratiba ya kutoka jangwani. Hakuna anayeweza, hakuna anayeweza. Siri hii mwenye uwezo ni Mungu wa mbinguni. Ratiba ya kutoka jangwani anayo Mungu wa mbinguni. Keti miguuni pake mpendwa, akujuze ratiba hiyo. Endelea kuhudhuria mikutano hii ili akujuze ratiba na mpango alionao, kampeni kabambe ya kututoa jangwani. Endelea kuhudhuria, maana ni Mungu tu wa mbinguni ndiye mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Akamwambia mfalme, sasa tulia. Mfalme akajinyosha. Uliota ndoto. Badala ya kumwambia tu ndoto na tafasiri yake, akamwambia kwa nini hata ile ndoto aliota. Akaanza mbali, akampa ambavyo mfalme hakuviomba. Mungu anafanya kazi katika mpango wa kuzidisha. Ukimuomba 9 anazidisha mara 9, anakupa 81. Ukimuomba 10 anazidisha mara 10, anakupa 100. Mungu wetu ni mkarimu sana. Akazidisha, akamfunulia mfalme mambo makuu ambayo mfalme alishangaa. Na mfalme alikiri kwamba ni kweli. Kuanzia mstari ule wa 36 alimwambia ile sanamu uliyoiota ilikuwa na madini ya dhahabu, ilikuwa na madini ya fedha, ilikuwa na madini ya shaba, chuma na chuma na udongo. Na hayo yanawakilisha ratiba ya Mungu watoa watoto wake jangwani. Watoto wa Mungu walikuwa chini ya kichwa cha dhahabu ambacho ni Nebukadneza mwenyewe, ufalme wa Babeli. Wakaenda chini ya kifua na mikono ambavyo ni vya Waamedi na Waajemi. Watoto wa Mungu hatimaye wakawa chini ya Wayunani, viuno na mapaja ya shaba. Watoto wa Mungu wakawa chini ya miguu ya chuma, chini ya Warumi. Hatimaye watoto wa Mungu wakawa chini ya nyayo zilizochanganyika chuma na udongo. Mstari wa 36 mpaka 45 ukafafanua ndoto yote. Mfalme akasema kweli kabisa, hivyo ndivyo nilivyoota. Na akafurahia tafasiri, akampa na zawadi Danieli. Na mstari wa 44 ni mstari muhimu sana. Wapendwa, ratiba imeisha. Ilianza na mfalme wa Babeli, Medi na Waajemi, ikashuka Wayunani, Ikashuka ikafika chuma na udongo. Ratiba imeisha. Na ratiba ikiisha, saa, tarehe na dakika ya kutoka jangwani nayo imefika. Na Bwana Yesu kupitia nabii Danieli anasema, mstari wa 44, na katika siku za wafalme hao, chuma na udongo, chuma na udongo. Wafalme wengine wote walikuwa na nguvu nyingi za peke yao, lakini chuma na udongo imechanganyika. Unabii ambao unatimizwa leo hii kwetu, kwamba yako mataifa yenye nguvu na dhaifu, yenye nguvu na dhaifu, nyayo mataifa madhaifu na yenye nguvu, kwamba katika kipindi hiki tunachoishi sisi, katika kipindi hiki tunachoishi sisi kwetu, mstari wa 44, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Haleluya! Wala watu wengine hataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Anakuja kusimamisha ufalme wake, na ufalme huu unalinganishwa na jiwe, mstari wa 25, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjua mambo yatakayokuwa baadaye. Ndoto hii ni ya hakika, ikagongwa muhuri na tafasiri yake ni thabiti, ikawekewa sahihi. Ratiba imekamilika. Wapendwa, tunachokisubiri ni lile jiwe, lile jiwe ambalo linaashiria kusimamishwa kwa ufalme wa Mungu. Katika siku za wafalme hao, Mungu atasimamisha ufalme wake utakaotutoa jangwani, ufalme wa haki, ufalme usioonea, ufalme utakaotutoa jangwani kabisa. Na katika siku hizi tunazoishi, Yesu alitufundisha tuombe, ufalme wako uje. Jioni ya leo nawaomba tuombe ufalme wa Mungu uje, aje atawale. Kila aina ya ufalme ulioko leo ni wa muda tu. Falme za dunia ni danganyifu. Hata viongozi wanapojitahidi kufanya kwa haki hawawezi. Ufalme wa Mungu ni wa haki, ufalme wa Mungu ni wa upendo. Yesu anakuja kutuokoa. Piga tarumbeta, waambie watu muda wa kutoka jangwani umefika. Ratiba imetangazwa, tumesikia mbiu, Yesu huokoa. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yuaja, wamwandame Mwokozi, wawekwe huru, wasifie dhambini. Yesu anakuja, mfalme wa wafalme, anaandikisha wale wanaotaka kuwa raia wa ufalme wake. Anakuita na wewe ujiandikishe, anakuita na wewe uje. Anasema, mwanangu, ninakuja kuanzisha ufalme wangu, nimeisha toa ratiba tayari, ninakuja. Njoo uketi miguuni pake Yesu, mahali ambapo kuna maneno matamu, chini ya kivuli chake, mahali ambapo ni salama, mahali palipo heri, penye kivuli cha mbinguni. Yuko tayari kututoa. Ni siku za wawa wafalume. Hizi ndizo zile siku, kwamba katika siku za wafalume hawa anakuja. Njoo ukae miguuni pake. Ratiba zote za awali zimepita, ratiba inayofuata ni lile jiwe. Njoo uketi miguuni pake. Wangapi jioni ya leo wangependa kumwambia Yesu, Unapowaandikisha wengine, nami andika jina langu. Simama mahali ulipo, simama kule vituoni. Wanaosema ninataka nami nije nikae miguuni pako, ninataka nami niandikishwe, nataka hii ratiba ikitimia na mimi niwepo. Na tutakapokuwa tukiimba wimbo miguuni pake Yesu, wale wanaotaka kuja miguuni pake kwa kujitoa kwa ubatizo, tembea na wewe uje hapa mbele tukuombee. Kama ukupata nafasi jana, juzi na siku ile nyingine, njoo ukae miguuni pa Yesu. Ratiba imeisha, tembea, njoo uje hapa mbele ili tuombe pamoja. Unafanya uamuzi, watumishi wa Mungu wanakusubiri. Njoo, njoo ufanye uamuzi, ratiba imefika na Yesu yuko tayari kututoa jangwani. Njoo, ni kwa ajili yako. Njoo tu, njoo, usiangalie mtu, wewe tembea, kimbia, njoo, njoo ukae miguuni pa Yesu. Njoo, njoo, kwa sababu yuko tayari kutupokea mchana wa leo, jioni ya leo. Njoo miguuni pake.